Bwana Yesu Kristo asifiwe, kanisa la Mungu. Majina yangu ninaitwa Mchungaji Johansen Mutalemwa Stanislaus, mchungaji ninayetumika katika usharika wa Muleba. Bwana wasalimu sana. Ndugu zangu katika Kristo, tuna tafakari ujumbe wa neno la Mungu usemao toka Mathayo Mtakatifu sura ya 11 mstari wa 28. Mathayo Mtakatifu sura ya 11 mstari wa 28. Neno la Mungu linasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Sambamba na neno hili tunatafakari pia Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ya 7 mstari wa 15. Mathayo Mtakatifu sura ya 7 mstari wa 15. Neno la Mungu linasema, jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, lakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tupo katika kizazi hiki cha mwisho. Tupo katika nyakati za kizazi hiki cha mwisho ambacho kinaitwa kizazi cha 4G. Kizazi cha 4G. Kizazi ambacho waumini walio wengi wanatembelea kivuli cha dini, lakini hawaguswi na uwepo wa Mungu wanayemwabudu. Ni zama za kutamalaki bidhaa bandia. Hizi ni zama za kutawala bidhaa bandia. Kwa mfano, dawa bandia, madaktari bandia, miguu bandia, makalio bandia, akili bandia, hata miujiza bandia. Tupo katika nyakati za mtikisiko wa neema isiyo na toba. Maana yake mtu anatamani abarikiwe, lakini katika baraka hakuna msingi wa kutubu ndani yake. Tupo katika nyakati za ufanisi bila utakaso, mafanikio bila msalaba. Waumini wanafundishwa kuwa matajiri kuliko kuwa watakatifu. Bwana Yesu alisema, utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na hayo yote mtazidishiwa. Kizazi hiki akitafuta ufalme wa Mungu, ila kinatafuta utajiri kwanza na ufalme wa Mungu baadaye. Waumini wanajitahidi kujulikana kwa mchungaji wao au mtumishi wao kuliko kujulikana kwa Mungu. Mbona hujasali kanisani? Atakwambia nenda kaangalia bahasha yangu. Kinachoangaliwa ni bahasha, kinachoangaliwa ni moyo wako. Mpo umetoka? Sina kanisani. Nauliza, mpo umetoka? Wengine wanatafuta umaarufu mtandaoni kuliko kuwa maarufu katika ufalme wa Mungu. Leo tunashuhudia wahubiri, mitume wakilindwa na kama wakuu wa dunia wawapo mimbarani chini ya ulinzi mkali. Kama haitoshi, badala ya kupanda kanisa kwa machozi, makanisa yanapandwa kwa miradi. Mnaelewa lakini? Halo? Nauliza, mnaelewa? Makanisa yanastahili kupandwa kwa machozi ya toba, wala si uchumi wala biashara. Hata watu wengine wakitamani kustaafu, hela za kustaafu wanafungua kanisa.
Potoshi ni kuzalisha waumini waliojaa tamaa, waliokufa kiroho, wanaojua mbinu za kupewa baraka ila hawajui namna ya kutubu. Na mchungaji ukisimama kuambia kanisa washarika nenda mkatubu, wanakasirika kweli. Ni hatari mchungaji au nabii kusifiwa kuliko Yesu. Yaani Yesu hasifiwi wala haonekani, ila yeye ndiye anayetajwa. Mungu wa nani? Mungu wa kesho mshahara. Mungu wa nani? Mungu wa Johnson. Yaani kesho mshahara akijulikana kuliko Mungu ambaye ametuma kesho mshahara, hamna kitu. Naongea na watu lakini hamna umetoka nini? Mko kanisani lakini mbaya nzuri. Nauliza mbaya nzuri. Kanisa kuu. Kizazi hiki kinapenda kusikia kinachotaka kusikia, ila hakipendi kusikia Roho Mtakatifu anachotaka wasikie. Kizazi cha 4G. Baada ya 4G tujiandae kwenda 5, si ndio? Si ndio maana yake? Huko ndiko kubaya zaidi. Ni kizazi cha Ukristo utajirisho, Ukristo bandia, Ukristo wa jina na Ukristo wa msisimko. Majina ya waumini yameandikwa kwenye daftari la usharika. Majina hayo hayo yako kwenye kwa kitabu cha mganga wa kienyeji. Majina yamesajiliwa kule na hapa tuna majina yao. Nzuri mbaya? Nzuri mbaya? Tumekuwa katika kizazi ambacho kimejenga imani juu ya mtumishi, kimejenga imani juu ya vipawa, kimejenga imani juu ya tabia, wala si katika utiifu. Waumini ambao ni watiifu ni wachache sana. Hatari kanisa kujaa watu waumini, ila makanisa hayo hayana uzito na uwepo wa Mungu. Ni hatari kanisa kuwepo bila nguvu ya msalaba, waumini kufundishwa kuwa matajiri kuliko kutubu. Ukiona kanisa limefurika tu lakini halina toba, ujue ni ibada ya sanamu mpya. Na bila kuongelea toba na msalaba au bila kugusa habari za wokovu, hiyo ni roho ya Babeli ndani ya kanisa. Mungu hajatuma mtu nabii au mtume awaombee wachezaji wa mpira ili washinde alafu wakashindwa. Hii nimeona juzi. Anasimama anasema kesho mnaenda kwenye uwanja wa mpira, ushindi ni wa kwenu, na wanashindwa. Huyo ni Mungu gani? Halo? Nina watu kanisani hapa wametoka. Nauliza, unamwombea mtu na unamwambia kesho mtashinda, wanapigwa kipigo cha kuwakoko, hiyo mbaya. Kuna kurejesha mwili wa Kristo pia. Watu wanajiuliza, huyu Yesu anayemwabudu ni Yesu wa namna gani? Simetokea jana tu hapa. Ukiona kanisa limejaa kuombea mtu awe na shape, awe na hips, si ndivyo hiyo? Hapana, muone wanawaombea wawe na hips. Maana yake kanisa linaanza kuingilia utaratibu wa Mungu. Kama hauna shape, shape kana hiyo shape yako ndio shape yako. Usilazimishe shape bwana. Mchungaji, sasa kweli mchungaji huyu alivyo kwa shape yake na shape yangu, mimi wapi na wapi kuingia kwake? Mimi naelewa. Huyu ana shape yake Mungu aliyemwandalia, na mimi ya kwangu ndio hii ya 4G. Hapa naomba utani. Unajua kuna mazingira ambayo unashangaa, unaombea shepu, naombea hips, naombea nini, jamani. Mungu atuhurumie kanisa. Mungu atuhurumie kanisa.
Kuna watu wengi waliokata tamaa kwenye hii dunia. Kuna watu wengi waliopoteza matumaini, aidha wameugua, wameuguza, wamedhulumiwa, wametengwa, wamesuswa, wametishiwa maisha. Kama haitoshi, wengine wana utasa, wengine wameshindwa kufaulu mitihani, wengine wamekata tamaa katika ndoa, biashara badala ya kusonga mbele inazidi kushuka, wengine wanaishi mbali na wazazi wao au watoto wao, maisha ya upweke yanazidi kutawala. Hii ni shida na hii ni mizigo. Katikati ya hayo, Yesu mwenyewe anasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Na hawa walimu wa uongo, manabii wa uongo au manabii feki, wakiona changamoto za watu wa Mungu hawa walio na shida ambazo kwa sehemu nimezitaja, wanatumia shida za watu kwa manufaa yao wenyewe. Mateso yanatisha, mateso hayazoeleki, mateso ni mizigo. Leo hii kuna watu wana mizigo, wanajua wana mizigo, lakini kuna watu wana mizigo ila hawajui kama wana mizigo. Mbaya zaidi, kuna watu ambao wana mizigo, wamebebeshwa mizigo. Inawezekana mwingine kabebeshwa mizigo katika ajira mahali alipo, kwa jambo ambalo hajafanya, amesingiziwa kana kwamba ni yeye. Hii ni mizigo. Katikati ya hayo, Kristo mwenyewe anasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Katika Injili ya Mathayo Mtakatifu sura 23 mstari wa 4, Biblia inasema wao watwika mizigo mizito watu mabegani mwao, wasitake wao wenyewe kuigusa kwa kidole chao. Kuna watu wanawatwisha mizigo wenzao, aidha wamesingiziwa, wamekataliwa, hawathaminiwi, hawapendwi, wamedhulumiwa na vitu vingine, ila wao hawapendi wafanyiwe kitu cha namna hiyo. Mbaya zaidi, wapo waliokimbilia kwa wachungaji au wanawaita wachunguaji. Unajua kuna mchungaji na mchunguaji. Halo, nini si Waswahili mnaelewa? Kuna mtu alistahili kuchungwa, sasa yeye ndiye anayekwenda kuchunga. Kwa hiyo aliyestahili kuchunga, aliyestahili kuchungwa anachunga. Akichunga, kumbuka, hana knowledge, hana elimu, hana maarifa juu ya kile anachokichunga. Akikutana na mtu ambaye ana mizigo, badala ya kumpunguzia mzigo anamuongezea mzigo. Naeleweka? Kwa mfano, sema kwa mfano. Kuna mtu mmoja hajaongea, narudi asema kwa mfano. Mtu mmoja anayeitwa mzee wa upako Anthony Lusekelo Katapila chuma cha leli alisema, naanza kunukuu, makanisa ya Kipentekoste hatuheshimiki, kisa tumeonekana kuwa wachungaji wababaishaji, makanjanja kanjanja. Nimetamani kurudi katika kanisa langu la Kiluteri la wazazi wangu, bora niwe shemasi. Lakini pamoja na hayo haiwezekani, maana hata umri wangu hauniruhusu. Nashangaa kila uchao wanaibuka watu na kujiita mitume, manabii na marais wa manabii. Mwisho wa kunukuu. Wachungaji hawa, manabii hawa, mitume hawa wamewaaminisha watu kwa mafuta ya upako na maji ya upako kuliko kumwamini Bwana Yesu Kristo. Inawezekana na wewe uliwahi kupewa maji hayo, na wengine bado mnayo kwenye pochi zenu, na wengine mmeacha kwenye maduka yenu, na wengine mmeacha. Hebu nitoe mfano. Kwa mfano, sema kwa mfano. Niko darasani, mimi sihubiri leo. Mimi leo hii sihubiri, ndio maana umenileta hapa. Nafundisha, sema kwa mfano. Kuna mahali fulani ambapo tumeingia, unakuta mtu mpaka chumbani kwake ametafuta stika, Kwenye kitanda chake eti asirogwe. Hivi shetani anaogopa stika? Naongea na mtu ama yule mtu ametoka? Kuna mtu ambaye naongea naye yupo katoka. Shetani haogopi stika, ila anaogopa neno la Mungu ambalo linatakiwa kuwa ndani yako. Neno likiwa ndani yako, Biblia inasema neno ni taa ya miguu yetu, lituongoze kokote tutakako kwenda. Kama huna neno, ukachukua Biblia ukaiweka kwenye mto au kwenye blanketi, haikusaidii. Utabeba mzigo mzima mpaka kwenye shamba la mpunga, utalima asubuhi utarudishwa. Lazima uwe na neno, lazima uwe na neno, lazima uwe na neno. Hello. Watu hawa wamewaaminisha watu katika kutoenda hospitalini. Mwaka juzi mahali fulani walizikwa watoto takriban 20, mtaa mzima, eneo fulani, hawataki kuwapeleka hospitalini, kisa surua. Walipogundua hilo, wakachomoka wote, wakakimbilia kwa Waluteri. Kama kanisa liko hai mpaka sasa, usiniulize, labda nikupeleke ushuhudie mwenyewe. Kukaza mafundisho ya utajirisho bila uwajibikaji sio sawa. Biblia inaeleza wazi, mtu yeyote asiyefanya kazi. Sasa mtu mwingine pokea makontena, anapokea hivi kontena utaipeleka wapi? Pokea gari, unapokea kwanza, hata gharama yenyewe ya gari, mafuta yenyewe ishi kama sio kibarua. Mwaka 2023 binti wa kidato cha sita mkoani Kagera amehitimu kidato cha sita. Baada ya kuhitimu, huyo huyo kanjanja akamwambia hana nyota ya kwenda chuo kikuu, bali ana nyota ya kwenda kuhubiri kijijini kwao. Hosea sura ya 4 mstari wa 6, Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Baada ya wazazi wake kuingilia kati, tukamfanyia ushauri, binti akaelewa kinachoendelea, ameenda chuo kikuu akasoma, akahitimu, maisha yanaendelea. Kama haitoshi, mwaka 2020 wakati wa Uviko 19, manabii na marais wa manabii mitume duniani walitoa unabii wao, wakasema COVID tunailaani, itaisha mara moja. Wewe ni shahidi, imekaa miaka mingapi COVID? Imeisha tayari? Bado ipo? Imelaaniwa hiyo. Baada ya muda mfupi, muwe na amani, hamna cha COVID hapa duniani, tunailaani. Ghana, naanza kusoma taarifa ya habari. Ghana, Nabii Hungwe wa kanisa la Nyumba ya Baraka amewauzia waumini wake kalamu yenye thamani ya shilingi 150, akawauzia kwa shilingi 50,000, akidai kalamu hiyo ina uwezo wa kumsaidia mwanafunzi kujibu maswali vizuri hata kama hajasoma. Kalamu hiyo itampatia majibu yote. Shika. Shika. Kalamu ya shilingi 150 wanauziwa shilingi 50,000 na wanaambiwa ina majibu ya maswali yote, kana kwamba kalamu ndio ilikuwa inastadi kila wakati, ndio ilikuwa inafundishwa. Yeye atulie tu kama maji ya mtungi. Naanza kueleweka kwa? Naanza kueleweka. Tanzania walitokea waumini wa Sabato Masalia toka Mwanza, Musoma, Shinyanga, Mbeya, wakasafiri kwenda Dar es Salaam katika uwanja wa Julius Kambarage Nyerere, wakijiandaa kwenda kuhubiri duniani kote. Nauli hawana, visa hawana, wala hawajui lugha ya huko waendako. Walipoulizwa tiketi, wakadai tiketi yao ni Biblia. Kagera mwaka 2015 katika kijiji Zedi, na shule ya kukitaja inawezekana wazaliwa huko huko. Katika kijiji Zedi, waumini wawili wa familia X walipoona mama yao wamefariki baada ya kuuguza kwa miaka takriban 7, wakatoa taarifa kwa kanjanja wao. Nikisema kanjanja si mnaelewa? Wakatoa taarifa kwa kanjanja wao yule Akawasomea andiko toka kwenye Biblia, waache wafu wawazike wafu wao. Wakamwacha yule maiti wakaondoka. Tangu mwaka ule 2015 hadi leo hawajawahi kurudi. Miaka mingapi? Nzuri mbaya, nzuri mbaya. Kenya, nabii mmoja kachanachana karatasi na kuwauzia waumini wake, akidai karatasi zile zimeombewa na kubarikiwa, akawauzia kwa thamani ya fedha kila mtu alivyoweza, ili apate utajiri wa haraka. Yeye akaenda na hela, wao wakaenda na karatasi nyumbani kwao. Kwa akili yako inakuwa hela. Afrika Kusini, hii ni taarifa ya habari, muhtasari tu, lakini taarifa kamili tutakutana baadaye, kwa sababu muda hautoshi, tutakutana baadaye. Afrika Kusini, mwili wa mchungaji Siva Mudre baada ya kufariki kwake tarehe 21 mwezi wa 8 2021, mwili wake ulipelekwa mochari, huku siku zikienda, kila siku wanaenda mochari, wanaomba afufuke bila majibu. Tangu tarehe 18 2021 mpaka tarehe 3 mwaka 2023, mwili umekaa mochari siku 579. Pamoja na mwili wake kukaa mochari, akaunti zake za kijamii zilikuwa zinaonekana yule mtu yuko mubashara, anaendelea kuhubiri na kufundisha. Mke wake alipoulizwa nabii yuko wapi, akasema nabii huwa ana utaratibu wa kwenda mbinguni kwa Baba, ila zamu hii amechelewa kurudi. Kwa vyovyote ana ujumbe mzito kwa ajili ya kanisa. Haleluya! Wakasubiri kwa siku 579, ana ujumbe mzito. Ndugu zake Sifa Mudre wakaona siku zinaenda, wakaenda kufungua shauri mahakamani juu ya urithi na mirathi. Mahakama yenyewe ya Afrika Kusini waligoma kusikiliza lile shauri. Mpo nini hapo? Huu ni muhtasari, huu ni muhtasari. Mambo haya yanatokea kwa sababu watu wameangamia kwa kukosa maarifa na wamebebeshwa mizigo. Tanzania, tarehe 30 mwezi wa 7 2022, nabii mmoja alitoa mwaliko kwa waumini wake wafike kanisani kwenye kisima cha Upenyo. Kuna majina mazuri jamani. Wakiwa na kucha za kidole cha mwisho, nywele za utosini, hali wamevifunga kwenye kitambaa cheupe. Huu ni ushirikina kanisani. Kizazi hiki kinapenda kulala na simu, hakipendi kulala kimesoma neno la Mungu. Kizazi hiki kinapenda kulala na simu, hakipendi kuamka katika neno la Mungu. Kinalala na simu, kinaamkia mtandaoni. Hakipendi kusikia Mungu anachotaka kisikie. Ibada zimekuwa live, yaani mubashara, ila mioyo ipo offline, yaani imezima. Ibada ziko online, lakini mioyo ni offline. Nzuri mbaya. Pamoja na maarifa hayo kuongezeka, ili tutumie teknolojia kumtafuta Mungu, ndipo wengine mioyo inakuwa offline. Maana sura yako itaonekana nimekuumbua, kumbe umejiumbua mwenyewe. Kanisa la Kiinjili la Kilutheri hujulikana sisi ni watu wa neno, tunatakiwa kushika neno, tuenende katika neno, tudumu katika neno, katika majira na nyakati zote. Biblia uende nayo. Ni Yesu ila hutaki kukaa ndani yake. Katika Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 15 mstari wa 4 Biblia inasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu, ndipo mtakapozaa sana. Tunataka kuzaa sana ila hatutaki kukaa ndani ya Yesu. No sweat without sweat, no pain, no gain. Hakuna mafanikio bila kuumia, na kuumia ni kushika neno la Mungu. Hiyo ndiyo njia, kweli na uzima. Yakobo alikaa ndani ya Yesu. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 30 mstari wa 32 mpaka 35 tunaona habari za Yakobo ambaye Yakobo alikuwa pacha mwenzie aliitwa Esau. Walianza kushindana katika tumbo la mama yao. Baadaye mmoja aliyetakiwa kutoka akiwa wa kwanza akatoka akiwa wa pili. Huyu alipoona mwenzie ametangulia akamshika kisigino, maana yake rudi, mimi nitangulie. Kwa hiyo hiyo vita ilianzia katika tumbo la mama yao. Baada ya kuzaliwa, mmoja akachukua haki ya mkubwa na mkubwa akachukua haki ya mdogo kwa chakula. Sema chakula zaidi ya mara 10. Nikisoma maandiko pale kwenye ile Mwanzo 32 mpaka 35, kitu kilichotokea, alibadilishwa mshahara kwa mwaka huo huo, mbuzi wote walikuwa ni madoadoa, akabadilishwa mshahara milia milia. Biblia inasema mbuzi wote milia milia, akabadilishwa mshahara. Baadaye tena mpo umetoka. Ni kwa nini? Kwa sababu aliamua kwenda mbele za Mungu. Mtu ambaye ana Mungu ndani yake, hata ukihama eneo, baraka zitakufuata, amani itakufuata, ushindi utakufuata, neema itakufuata. Biblia inasema kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28, utabarikiwa mjini, utabarikiwa kijijini, kapu lako la unga litabarikiwa, utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa. Sio kwamba utabarikiwa na mafuta, utabarikiwa na eko, utabarikiwa na pipi, utabarikiwa na nguo za ndani. Hiyo haipo. Neno nini? Wale mlio na vile vifaa nitawapa dawa baadaye. Twende taratibu, utanielewa. Subiri, nitakupatia dawa. Hebu tusome habari za Danieli katika maandiko matakatifu. Muda wangu hautoshi, nina masaa machache, yani mpaka jua lizame, lakini muda hautoshi. Danieli sura ya 6 mstari wa 24 mpaka 28 tunasoma habari za Danieli, Shadraka, Meshaki, Danieli na Abednego. Mnajua habari zao. Waliamua kung'ang'ana, waliambiwa mnatakiwa kuabudu sanamu, waligoma. Walifanyaje? Wakaendelea kuomba Mungu kama ilivyokuwa desturi zao mara tatu. Walipozidi kuendelea kumuomba Mungu, Mungu ndivyo alivyowaheshimisha mpaka wakawa viongozi wakuu. Kwa nini? Walidumu katika imani. Imani ile, imani ile ya kwanza, imani aliyonipa Yesu kamwe sita. Imani, imani, imani ile ya kwanza, imani aliyonipa Yesu kamwe sita. Upendo, upendo ule, upendo, upendo, upendo aliyonipa Yesu kamwe sita. Hebu wakumbushe habari nyingine. Ukisoma katika Injili ya Marko Mtakatifu sura ya 10 mstari wa 47, lakini mstari yote wengine si hamna Biblia, ngoja nisome, maana naona mtazoea tu kutafuniwa na meza meza tu. Hebu nisome tena. Marko Mtakatifu sura ya 10 mstari wa 47. Nitaomba nisome angalau mstari minne tena. Kwa hiyo nisome 47, 48, 49, 50. Neno la Mungu linasema, naye aliposikia, ni habari za kipofu Bartimayo, naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu nirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi nirehemu.
Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Amen. Nataka kueleza nini hapa? Habari za kipofu Bartimayo ambaye haoni umati, lakini anasikia umati. Anauliza kulikoni? Wakasema Yesu Mnazareti anapita. Haijalishi kuna watu wangapi, akapaza sauti, Yesu nirehemu. Biblia inaeleza wazi, wakamnyamazisha, wakasema nyamaza. Akaongeza sauti, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Watu wale wale majira yale yale saa ile ile wakamwambia nyamaza. Ninachofikiri mimi, simama dada, simama kidogo. Ninachofikiri mimi, kama mtu amekasirika anakuambia nyamaza, kuna sura inabadilika. Na kwa vyovyote vile hawezi kukwambia nyamaza hivi hivi, atanyosha na mkono mara ya pili akwambie nyamaza. Ninachofikiri mimi, nisijue wewe, lakini ninachofikiri mimi. Kwa hiyo walimwambia nyamaza, akaendelea kusema, akang'ang'ana na Yesu, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Akang'ang'ana na Yesu. Biblia inasema saa ile ile, dakika ile ile, watu wale wale waliotumia vocha zile zile kumwambia nyamaza, waliongeza vocha wao wenyewe, wakamwambia njoo, Yesu anakuita. Ni maombi yangu kwa Bwana, waliokunyamazisha wakuite kwa midomo yao, wakushike kwa mikono yao, wakwambie njoo, Yesu anakuita. Sijui kama kuna watu wanaelewa hapa. Endelea kung'ang'ana na Yesu, watakuita. Wamekudharau asubuhi, jioni wewe ni wa maana. Walikukataa, walikukataa kwa akili zao, akili za mbinguni zitawalazimisha. Sijui kama mnaelewa. Haleluya! Ya mbinguni itawalazimisha, watakuita, watakutambulisha, watakuelewa. Wasipokuelewa, mbingu ikuelewe. Haleluya! Kwa Yesu. Heri kung'ang'ania kwa Yesu. Heri kung'ang'ania kwa Yesu. Kwa Yesu, kwa Yesu. Ukitukanwa wewe ng'ang'ana, ukitukanwa wewe ng'ang'ana, ng'ang'ana bila kujali kitu chochote. Wakikumeza wewe ng'ang'ana, wakikumeza wewe ng'ang'ana. Amekutia moyo ila hayuko. Sasa hebu nyumba sasa inyanyuke, inyanyuke, unaezeka siku nini, unamaliza. Akifika hatua ya kuezeka anaanza kuuliza katumia mabati gani? Eh? Mabati gani ya senene au ya South Africa? Hata kama sio ya Msaudi, hata ya Tanzania bado kuna nguvu ndani yake. Hakuna atakayeishi kwenye bati. Bati ni bati, liwe la Msaudi au la Tanzania, bado yote ni yale. Halafu nyumba ikishaisha, sasa rafiki yangu jitahidi, mimi siingii ndani mpaka Lukangazi. Ninavyojua wazee wetu wa kale, baba zetu na babu zetu walikuwa na hekima na busara ndani yake. Walishiriki katika ujenzi wa ile nyumba, walitafuta miti, walitafuta nyasi, walitafuta vifaa vyote, wanakanda kandakanda mawe ya maudongo, wanaweka vizuri, na jioni wanatamani sana wapate kitu pale. Sasa wewe umeleta mfuko wa simenti, hata usipoangalia juu tembea, hata usipoangalia chini tembea. Umeleta mfuko wa simenti? Kuna mchanga pale, mawe imechangia, maneno tu, maneno.
Tumwa neno. Bahati nzuri sio ninyi, ni wale walioko mtandaoni, sio ninyi, ni wale walioko mtandaoni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndiye mwanadamu. Kwa hiyo katika safari yako ya imani, endelea kung'ang'ana na Mungu wako, wala si mwanadamu. Wanadamu hatuelewi mwanzo wa safari, tunaelewa mwisho wa safari. Ni hatari kuwa Mkristo wa rangi mbili, rangi mbili. Ni hatari kuwa Mkristo wa rangi mbili, au nitumie lugha hii, ni hatari kuwa Mkristo chotara. Chotara sana kuwa na rangi mbili, ndio hizo maana yake, eh? Na hii ni shida. Huduma za kanisa zinakwama kwa sababu ya Wakristo chotara. Wakristo chotara. Leo mnaingia kwenye vikao, baraza la wazee, wale wale ambao mngetakiwa kupanga nao mipango ya kanisa ndio wanaovuruga, wale wale. Na kizazi hiki hakipendi kumhudumia mgonjwa apate sukari, ila kina uwezo wa kununua jeneza la milioni 1.500,000. Kizazi hiki hakipendi kujumuika katika nyumba za ibada, ila kumbi zote za starehe zimejaa. Kizazi hiki nzuri baya, nzuri baya. Kwa hiyo manabii feki hawa wametumia hiyo njia kujinufaisha wao wenyewe badala ya kujenga ufalme wa Mungu. Sijaona misimamo yao wakisema tubu dhambi, sijaona tubu dhambi, sijaona. Ni njoo barikiwe, pokea magari, utajiri ni juu yako, umeinuliwa nyota, mimi nakurudishia. Lakini ukimuuliza nani kachukua, anaweza kukuambia amekuchanganya na mjomba, kwa sababu yeye ametokea kule kule kwenye ulimwengu wa giza. Kwa nini natokea? Kwa nini natokea? Hebu niingie pale. Kwa nini natokea? Halo. Kwa nini natokea? Baba Askofu ametangulia kusema kati ya mabara yanayokuwa kwenye Ukristo ni bara la Afrika. Kitendo cha Ukristo kukua kinadhoofisha dini za asili na miungu. Kwa hiyo ile nguvu ya miungu imeishiwa wateja. Kwa hiyo wameamua waganga wa kienyeji wawe wachungwaji na makanjanja kanjanja ili wawarudishe kwao. Ninaeleweka? Alitokea kiboko wa wachawi, amekuja Tanzania, ametutapeli wa Tanzania, halafu baadaye anarudi kwao Kongo, anasema niliwatia adabu, niliona ninyi washamba hamna akili. Yaani yuko Kongo ametutukana wa Tanzania, ameondoka na magari ya kifahari, ametutukana wa Tanzania. Kuna mtu mmoja anaitwa kiboko wa wachawi alisema kabisa, mimi nilikuwa tapeli, sasa ninaamua kustaafu. Nenda kwenye mitandao angalia. Yaani mtu anaamua kuwa tapeli. Hata Kenya imetokea hivyo hivyo. Mtu mwingine amesema Kenya, amesema mimi niliona siwezi kulala njaa, lazima niwatie adabu. Kwani niliwadai? Si mlileta wenyewe? Tukifika kwenye mavuno, leta mavuno, hata bakuli moja ya maharage huna. Ukienda kule utoa ng'ombe na mbuzi. Hivi una akili za kutosha wewe? Ah, kwani umenyosha kidole kwako? Mungu nisaidie. Nimenyosha mahali ambapo alikuwa kumhusika. Nasubiri kasindano kaingie ndani. Tayari. Asante. Usichomoe tafadhali, usichomoe, usichomoe. Usichomoe. Ayubu mtumishi wa Mungu, ukisoma katika sura ya 14, sura ya 14 mstari wa 7 hadi wa 9, Biblia inasema, kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena. Hata kama tumeshakatwa, tumeshapelekwa huko mahali ambapo sio sahihi, Mungu leo yuko hapa ili tuchipuke tena. Kristo leo yuko hapa ili tuchipuke tena. Tumekuwa katika ziara za kiaskofu ambapo wachungaji wote tunaenda katika ziara katika wiki ya kitume. Tulipokuwa mahali fulani, si mnajua mazingira yetu jamani wa Tanzania, yaani mtu mmoja sebuleni ni baa, alafu kule kwenye dining ndio mahali pa kulala. Sio maisha yetu wenyewe jamani. Kwa hiyo tuliingia sebuleni tukakuta kuna Kilimanjaro, kuna ipi? Hiyo hiyo zimepangwa kwenye shelf hizo. Katikati ya hizo vinywaji na vileo, katikati kuna chupa ya mafuta ya upako katikati. Baada ya kubisha, unasema ingia karibu, anajua ni wateja, vyote viko pale. Unafanyaje huo mziki? Kuucheza sasa ndio shughuli. Bora ungekuwa stand piano. Matumizi ya maji ya nini? Na mafuta ya upako kwenye restaurant. Ndugu zangu, nataka kusema hivi kwa mujibu wa neno la Mungu. Haimaanishi kwamba wao ile miujiza ifanyike. Miujiza ile itafanyika. Kama alienda mwanamke anataka mtoto, mimba itaingia, mtoto atazaliwa, lakini shetani anachokifanya, anatamani dunia kuibadilisha ili yule mtoto atakayezaliwa hawezi kuwa na chembechembe za ibada. Automatically, moja kwa moja amepandikizwa na shetani. Kitakachotokea ni shetani. Ndio mfumo uliopo kwa sasa. Utakachokitaka unaweza ukakipata, lakini ukikipata sio cha Roho Mtakatifu, ni cha shetani. Shetani hawezi kukupatia zawadi ambayo wewe hautalipa. Miaka mitatu iliyopita tulikuwa katika mkutano wa Injili, akaja mtu mmoja kuniua, na yeye alikuwa rais wa uchawi Afrika na makamu wa rais wa uchawi duniani. Baada ya kuja mbele ili aombewe kama watu wengine, kumbe alikuwa na mpango wa kuniua, na alishaua wachungaji 29. Mimi nilikuwa kwenye orodha ya mchungaji wa 30 kuuawa. Alikuwa rais wa uchawi Afrika na makamu wa rais wa uchawi duniani. Kwa hiyo walikuwa wamebakiza wiki moja kufanya uchaguzi, na kwa vyovyote angepanda kuwa rais wa uchawi duniani. Miongoni mwa vitu alivyovisema ni pamoja na hao makanjanja kanjanja, kwamba wao alikuwa anashiriki kuwapatia hiyo nguvu ili waje duniani kuiharibu dunia. Tunapoeleza haya usikasirike mpendwa. Sasa unanikasirikia nini? Yaani kuna mtu amekasirika hapo, nauliza unanikasirikia nini? Bahati nzuri unabaki na mchungaji wako ubembeleza, mimi jioni huyo narudi nilikotoka. Bahati nzuri unabaki na mchungaji wako. Lakini huo ndio ukweli. Shetani amebadilisha njia, analeta watu kwamba wana roho ya Mungu ndani, kumbe ni roho ya shetani, ili wateule waweze kumwacha Mungu. Ni maombi yangu kwa Bwana jioni ya leo, wewe unayesikia, elewa, usidanganywe tena, tafuta baraka za Bwana. Ila Mungu anatazama ndani. Kwa hiyo hata wewe Mungu anakutazama ndani, hata kama wao watakutazama kwa nje. Unajua kuna mtu unaweza ukamkataa kwa nje, lakini ndani ni chuma kizuri cha maana. Kwa hiyo hata kama kuna watu watakukataa, hawakuelewi, hawaelewi mwili, ila roho wataielewa.
Wengine wanaona kivuli chako wewe, ila Mungu anakuona wewe, sio kivuli. Mungu anaangalia wewe mwenyewe, ila sisi tunakuangalia. Mungu anaangalia wewe mwenyewe, ila sisi tunaona kivuli. Kwa hiyo usijidharau. Wewe sio bidhaa mbovu, wewe sio take away, sio disposable plate, bali ni original katika jina la Yesu. Hata hivyo akikudharau, yeye Mungu hajakudharau. Halo. Simu zote ziko chaji, Mungu wangu, halo. Kwa hiyo Mungu atusaidie. Kama umeamua kuimba, imba. Kama hautaimba.
Amina.
Nyakati hizi, wakati fulani tunakuwa na waimbaji kama wale wa Saida Karoli wasio na nguvu ya Mungu ndani, mpaka anapitia mahali fulani anatafuta starter. Lakini wewe unayepitia huko unafikiri ukija ukaimba ule wimbo utamgusa mtu na atafunguliwa kweli? Haiwezekani. Bado hamjaelewa. Mmepuuzia sio? Mmejikausha, mmeamua kujikausha. Mmeamua kujikausha eti. Anajitoa ufahamu huyu. Sasa ukijitoa ufahamu utaimbaje mpaka watu wakamuona Mungu? Na ufahamu, kumbuka haupo. Kumbuka ufahamu haupo, utaimbaje? Sasa wengine wanaweza kupitia kwa ile, kuna kiwanda kipya kinaitwa Akabenako. Sasa maana yake Akabenako wanatumia lugha nzuri. Maana yake ni akabe nako. Hiyo sinaelewa. Akabenako maana yake akabenako, afenako, kamuzike. Ndio maana yake, yaani kufa katika hiyo akabenako. Sasa uzuri wanasema haraka haraka akabenako, akabenako. Mama umeelewa? Kumbe dakika 5 za awali na wewe ulikuwemo. Dakika tulizoongeza, kumbe na dada alikuwa hajaelewa. Alipoelewa amenionyesha hivi na mimi nikamrudishia hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima tudumu katika zaburi na tenzi za rohoni. Maana yake tudumu katika neno. Neno lisimame. Likisimama neno, hakuna nguvu za giza, hakuna roho ya uchawi, hakuna ushirikina, hakuna matambiko. Kwa nini? Kwa sababu Bwana yuko pamoja. Juzi tu, juzi, yani sio jana, juzi. Sio jana, juzi. Yaani maana yake usiongeze siku za kwako. Nimesema juzi, sio jana, juzi. Tulikuwa na huduma pale, tuna huduma pale kanisani Muleba. Katika huduma, wakati tunafanya huduma, mama akaanza kutaka kutapika na kichefuchefu. Baadaye nikamsimamisha, nikamuuliza, unaota nini wewe? Sasa niko salama tu. Nimeangalia wanaotapika, yeye nikatapika. Nikasema, wewe kati ya wagonjwa nani mgonjwa? Akasema mimi niko mzima. Nikamwambia tulie. Katika kumwombea robo ya beseni ametapika manyama na takataka za ajabu, robo ya beseni. Nikamuuliza, wewe ni mzima? Akasema nimeona kumbe ni mgonjwa. Robo ya beseni. Juzi tu, sio jana, juzi tu. Akasema sasa nafanyaje? Nikamwambia nenda. Akasema naweza nikaokoka. Nikasema utaokoka ukitaka kuokoka. Usiokoke kwa sababu umeona robo ya beseni. Usiokoke kwa sababu umeona robo ya beseni. Roho Mtakatifu akusemeshe.
Kwamba unatakiwa kuokoka na kusalimisha maisha yako. Unajua kuna wanaookoka kwa pressure. Unasema mimi naamua kuokoka, nimeona mtoto wangu amezimia. Uokoke kwa sababu na wewe hautazimia.
Amina.
Nikampa nafasi kumwambia nenda utarudi. Akarudi jana. Unasemaje? Akasema mwaka jana, sio mwaka jana, mwaka huu nilipata katibu kadogo ka kutoka nje ya nchi. Nilikuwa na waheshimiwa fulani. Tukiwa pale mpakani kutoka Uganda kuja hapa, tukapishana na maaskari. Askari mmoja akasema nimesaidia kwa mkama ni mrugani. Akapiga magoti, akaweka silaha yake chini, akavua, akanyoosha mkono juu, akasema msinipite. Askari kuvua kofia, askari kuweka bunduki chini na akanyosha mikono juu. Kwa upande wa tabia za kijeshi amesalimisha maisha yake kwa Yesu. Kama anavyosalimu akiwa ametekwa, alijiona ametekwa, akavua kofia akaweka chini, bunduki akaweka chini, akapiga magoti, akasema naomba mniombe. Hakuna aliyemwambia unaweza kuokoka. Sasa unajua watu wa siku hizi ili waokoke mpaka umwambie waite, waite Bwana, waite kwa majina yao, waite. Yaani mpaka waanze kukuambia wakuite ndio utaokoka kweli. Yaani bila kuimbiwa wimbo hauwezi ukaokoka wewe. Yaani mpaka wakuambie wakuite, wakuite Maria Goretti, Maria Yohana, Baltazarie, wote ndio utakuja kweli. Yaani mpaka wakuite kwa jina lako, wewe ndio utakuja. Ni ndani ya kutanga kishusi kujua. Lugha nzito. Kama huna mkalimani, Roho Mtakatifu tutakutana pale nje kwenye tuition.